Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, tunaanza na gubaya katika taarifa zetu wiki hii ambapo watu wawili wameuawa na wanajeshi wa KDF mjini Mandera mapema leo asubuhi, huku wengine watano wakipata majeraha ya risasi. Kulingana na maafisa wa KDF, walisikia mlio wa kilipuzi walipokuwa wakishika doria, huku gari aina ya Probox likiwapita na kuamua kuanza kufyatua risasi, kauli ambayo imepingwa vikali na wenyeji pamoja na viongozi wa kaunti ya Mandera. Tukio hilo limeirudisha nyuma ile imani ya wenyeji na vyombo vya usalama sehemu ya kaskazini mashariki katika vita dhidi ya ugaidi. Kulikuwa na hali ya mshike mshike kwa muda mjini Mandera mapema leo wakati wenyeji walipokusanyika kulalamikia vifo vya watu wawili waliopigwa risasi na maafisa wa jeshi la KDF. Fujo hilo lilijiri wakati maafisa wa huduma ya kwanza walipokuwa wakijizatiti kuokoa wapita njia watano ambao walipatikana na risasi, huku jamii sehemu hiyo wakikabiliana na maafisa waliodaiwa kutekeleza mauaji hayo.
Sasa tumeingia main road, kutembea kidogo tu, makifaru zimekuja nyuma yetu, wakatufunia risasi, wawili wakakufa hapo, mimi naye ndio imeniingia.
Wenyeji waliyawasha moto magurudumu makuukuu kuashiria ghadhabu zao kwa wanajeshi. Na katika hospitali ya Mandera, miili ya watu wawili waliopigwa risasi ilionekana, huku maafisa wa afya wakijaribu kuwaokoa waathiriwa watano, wawili wakiwa katika hali mahututi. Kulingana na taarifa ya KDF iliyotolewa na kamishna mkuu katika kaunti ya Mandera, Frederick Shisia, maafisa wa KDF walisikia sauti ya kilipuzi kisha gari aina ya Probox kuwapita msafara wao kwa kasi kabla ya kuanza kufyatua risasi.
Kulingana na ile habari ambayo wametupatia, ni kwamba kulisikika mlipuko katika lile gari wakati lilipita gari la wanajeshi katika kioo cha upande wa nyuma, na hiyo ndio ilisababisha wanajeshi kuweza kulifyatuliwa risasi.
Hata hivyo, maafisa wakuu wa kaunti ambao walizuru sehemu ya tukio walikanusha taarifa ya serikali kuhusu mlipuko huo.
The information that is given by KDF as it regards to the incident vis-a-vis what was seen at the scene of the incident by ordinary individuals and what was shared by the public is not adding up.
Kulingana na wenyeji, tukio hilo limeitia dosari ushirikiano wa wenyeji na serikali kuu katika vita dhidi ya ugaidi kaskazini mashariki mwa Kenya.
Made a lot of gains in winning public trust by the leadership of the entire province encouraging the public to come forth. What was recently noticed during the bus attack by Mandera public was something that is probably the turning point in the history of fight against terrorism. What has happened today is a setback to that position. If we were to protect the public trust and make sure that the public continue working with security forces, I will urge the outcome of this investigation.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea kubaini ukweli wa mambo, kando na kauli tofauti zinazotolewa na KDF na walioshuhudia katika eneo la tukio. Manusura wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Mandera. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi. Naam, tutoke katika kaunti ya Mandera tufululize katika mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru ambako hali ya utulivu, mtazamaji, tuarifiwa kwamba ilirejea katika eneo la Olposimori, kaunti ya Narok, baada ya kuwepo kwa uhasama baina ya jamii za Wakipsigis na Wamasai kwa muda wa siku mbili zilizopita. Pande hizo mbili hata hivyo zimekubaliana kudumisha amani baada ya mikutano kufanywa na vyombo vya usalama. Kufikia jioni hii, idadi ya wale ambao walikuwa wameathirika na kufurushwa makwao imeongezeka hadi 700, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiwasaidia na misaada. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Kwa siku ya tatu mtawalia, eneo hili la Olposimoru, kaunti ya Narok, limekuwa la hofu, simanzi na bahari ya wasiwasi, hasa jua linapotua kuukaribisha usiku. Na sasa jamii zinazozozana ya Kipsigis na Wamasai zimeahidi kudumisha amani kutokana na mvutano unaodaiwa kiini chake kuwa unizi wa mifugo, huku wengine wakisema uharibifu huu ulisababishwa na mauaji wa wafugaji wawili kutoka jamii moja.
Kwa sasa hali tulivu imerejea hapa kaskazini mwa kaunti ya Narok, lakini kwa waathiriwa hasa kutoka jamii ya Wakipsigis wamesema itakuwa vigumu kwa wao kurudi makwao, kwani nyumba zimekwisha teketea.
Hatuamini kabisa, heri serikali tu wawache yani watupee usalama kwanza hata miezi 3.
Hapa mangano zimekwama, haijafunwa, mapiasi imeharibika kwa mashamba kwa sababu watu wametoroka katika area hii. Kwa hivyo tunataka watu warudi, tufanye kazi na tuendelee kabisa, kwa sababu hapa tunataka amani.
Wale ambao wako na nia mbaya na wengine hapa hawako. Kila mtu amekaribishwa hapa, na hapa kumekuwa mahali ambao kila kabila iko.
We want to urge the government to make boundaries between the communal land and the forest land, so that boundaries are demarcated to ensure that residents living in the forest are moved out with immediate effect.
Na ikiwa wiki kesho ndio shule zinafunguliwa, kinachofanya mambo kuwa magumu zaidi ni wanao wataenda shule kivipi? Ikiwa idadi ya waliofurushwa ndio imeongezeka hadi 700, shirika la Msalaba Mwekundu hii leo lilifika na kutoa msaada wa vyakula, blanketi na nguo. Usalama pia umedumishwa tangu Waziri Joseph Nkaissery kutua katika eneo hili na kutoa onyo kali kuhusiana na wale wanaoendeleza mapigano na uhasama huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, tukitoka katika kaunti hiyo basi tuelekee kule katika kaunti ya Kakamega ambako polisi wa utawala mapema hii leo waliwazuia wakazi wa eneo la Khayega, kaunti ya Kakamega, kuwapiga washukiwa watatu wa wizi baada ya kuwafumania wakiiba katika duka moja la kuuza pombe. Wakazi wanadai wezi hao walikuwa wamepora duka hilo la Ingo usiku wa jana yani, na waliporudi kwa mara ya pili basi walishindwa kutimiza nia yao.
Kuamkia leo Khayega, kaunti ya Kakamega, washukiwa watatu wa wizi wapatikana wakiwa wamekaa hoi katika duka la pombe la Ingo. Inadaiwa kuwa watatu hawa walikuwa washaiba mali usiku wa jana na kurejea tena kupora na kupata riziki. Kwa mujibu wa wakazi, huenda wakashindwa kuhepa. Mwenye duka Vincent Mumuka asema kuwa mali iliyoibiwa ni ya thamana isiyobainika.
Watu walikuja wakashika soja wakamfunga kwa kamba, alafu wakamfungia kwa choo. Vile walimfungia kwa choo, akapata nafasi ya kuja kubomoa ukuta.
Wakazi walikusanyika kwa hasira wakitaka kuchukua sheria mkononi.
Na watatoka na watarudi kuiba. Kwa nini wanafanya hiyo kitendo mbaya?
Sisi watatufanya nini? Hawa watu wamalizwe hawa. Serikali tunaomba watupee hawa watu, sisi tufanyie kazi yetu. Wanashikwa, wanaachiliwa, wanashikwa, wanaachiliwa, wanashikwa, wanaachiliwa. Hawa watu watoke hapa.
Mumuka adai si mara ya kwanza kuvamiwa na wezi. Miaka miwili iliyopita wezi walijaribu kumwibia kwa mabavu, lakini hawakusazwa na umati wa watu. Polisi utawala uliwasitiri wakazi kuwafumania, lakini hasira zao huenda kulipiza kisasi. Dorcas Wangira, KTN News, Kakamega.
Kwingineko, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko imethibitisha kupokea faili za seneta wa Mandera Billow Kerrow na gavana wa Kiambu William Kabogo kwa tuhuma za kutoa matamshi ya chuki. Wakati huo huo, afisi hiyo imeamuru kufunguliwa mashtaka kwa kiongozi wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya na Ben Kithi kuhusu ufujaji wa fedha. Francis Mtalaki anarejea tena na maelezo kamili.
It has the mandate and the legal capacity and competence to investigate and recommend.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amethibitisha kupokea faili kutoka kwa viongozi wa uchunguzi wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC pamoja na halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA. Mashirika haya matatu kila mmoja akitekeleza wajibu wake ni kuwa Sam Nyamweya, rais wa shirikisho la kandanda nchini, anatakiwa kueleza au kuchunguzwa na kufunguliwa mashtaka.
You be the jury in this court of public opinion. Ben Gethi, good to see you.
Pleasure. Asante sana.
Thanks for coming on the show.
Ben Kethi aliangaziwa na vyombo vya habari kwa ukwasi wake kutokana na mradi wa kutoa huduma kwa vijana NYS. Anapaswa kuchunguza iwapo ushuru uliweza kulipwa. Hii ni kulingana na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
William Kabogo naye alilimbikiziwa madai ya kutoa matamshi ya chuki na kulenga jamii fulani katika mkutano wa kisiasa mnamo tarehe 25 Novemba huko Thika. Naye seneta wa Mandera Billow Kerrow wapo katika kikango kimoja baada ya NCIC kuwasilisha faili yake kuhusu matamshi yaliyotoa katika hafla moja huko Mandera yanayosemekana kuwa ni ya chuki. Ikiwa uchunguzi wake Keriako Tobiko na upekuzi utamshawishi kuwafungulia mashtaka, basi wakati wowote wanne hawa huenda wakajipata kizimbani kujitetea rasmi kwa madai hayo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Jumatatu. Mtazamaji, nitarudi baadaye kidogo tu tuendelee na taarifa zaidi ikiwemo kampeni ya kukipa umaarufu chama cha Jubilee huko sehemu ya West Pokot. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Wabunge wa chama cha Jubilee wameandaa mikutano katika kaunti ya Pokot ya Magharibi ili kuwarai wananchi kuunga mkono chama hicho kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Ni mkutano iliyoandaliwa na mbunge wa Pokot ya Kusini David Pkosing, mbunge wa Kacheliba Maka Lomunokol pamoja na mbunge wa Webuye Magharibi kwa matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2017.
Hoja yao kubwa ni muda uliosalia kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Wabunge hawa wakiwataka wananchi katika kaunti ya Pokot kujiunga na chama kipya cha Jubilee Party ambacho anasema kuwa nia yake kuu ni kuunganisha wananchi kwa kuleta pamoja vyama vidogo vidogo.
The most critical issue is to unite this country. And the only way we are going to do that is to actually come together and form one party of unity that can cut across the country and that will be having the national outlook.
Ni mikutano iliyoambatana na matamshi ya baadhi ya viongozi kwamba huenda wakahama vyama vya upinzani na kujiunga na chama hicho kwa madai kuwa ni chama kinachounganisha Wakenya.
I have decided, and we have decided with other people from my party, which is New Ford Kenya, to join and form one party called Jubilee Party of Kenya.
Mimi nilichaguliwa kwa chama cha URP na tumefikia kukubaliana kwamba tuwe na chama moja, chama ambaye ina sura ya kitaifa.
Huku wabunge wakiendelea na kukiuza chama hiki, kumekuwa na hoja kwamba kuna mgawanyiko katika mrengo wa Jubilee, ikiwa baadhi ya viongozi hawako tayari kujiunga na chama hiki kipya cha Jubilee.
Political parties that are well structured, ikiwa na wafuasi sugu, tend to have plans ambazo zinasaidia wananchi.
You know, we are the people who have tested opposition for many years, and I can assure you, it does not add any value when you are in the opposition. And we have realized that. And this is a wake-up call.
Chama hiki kiliundwa mwaka huu kuchukua nafasi ya mrengo wa Jubilee, huku chama hicho kikileta pamoja vyama vya TNA, URP na vyama vingine vidogo vidogo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wananuia kuzidisha uongozi wao kwenye tiketi ya chama hicho mwaka 2017. Nicholas Wambua, KTN News.
Na katika mkusanyiko wa habari za kaunti, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imetoa saa 48 kwa wamiliki wa mifugo ya ngamia inayowazuia kujitolea, la sivyo iuzwe. Na katika taarifa nyingine ni kwamba mjadala umeweza kuchipuka hivi sasa kuhusiana na umri wa kustaafu kwa majaji hapa nchini Kenya, ambako sasa umeshika kasi. Tuka kwa taarifa zaidi basi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za kaunti mbalimbali.
To advance the kind of argument
Mjadala iwapo majaji wanapaswa kustaafu watakapofika umri wa miaka 70 au 74 umezua msisimko mahakamani hii leo. Hii ni kutokana na mabadiliko ya sura mpya katika mahakama ya juu, hasa jinsi inavyoundwa na ni nani wa kuisimamia au kuiendesha.
It will be a different matter, my lords, if this argument is being raised by Judicial Service Commission.
Majaji wawili katika mahakama ya juu ambao ni naibu jaji mkuu Kalpana Rawal na jaji Philip Tunoi wanapigania uamuzi wa tume ya kutoa huduma mahakamani kuwataka kustaafu katika umri wa miaka 70.
Na katika uzi huo huo, mahakama moja mjini Mombasa yaagiza uchunguzi zaidi kufanywa kuhusiana na mshukiwa aliyewasilishwa mbele ya mahakama hiyo kwa kosa la kumiliki pembe za ndovu ambao ni haramu nchini. Faisal Mohamed Ali alishtakiwa na wenzake watano kwa kosa la kupatikana na pembe za ndovu za takriban shilingi milioni 44. Hakimu mkuu Diana Mochache amesema kuwa kesi hiyo imejikokota kwa siku nyingi. Tukiwa bado mahakamani, washukiwa waliotilia sumu wanyama aina ya samba katika mbuga ya Masai Mara walifikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja. Kulingana na mawakili wao Martin Ole Kamwaro na Mary Muigai, upande wa mashtaka uliridhika na uamuzi huo na kusema kuwa utahakikisha kuwa washukiwa hao wamefikishwa mahakamani pindi wanapohitajika. Na hatimaye katika kaunti ya Taita Taveta, serikali mjini humo imewakamata zaidi ya ngamia 100 na kutoa masaa 48 kwa wenyewe kujitokeza, la sivyo wauzwe.
Inadaiwa kuwa ngamia hawa wamekuwa wakila kwenye ardhi bila mimea ya wakulima, japokuwa siku za mbele ni 40. Hawa hupitia kwa
Ngamia hawa wanadaiwa kuwahangaisha wakulima katika kaunti hiyo kwa kula mimea yao shambani na kusababisha hasara kubwa. Pia inadaiwa kuwa kila wenyeji wakiuliza wamiliki wa ngamia hao wao hupokea vitisho. Gladys Mungai, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Napumua kidogo tu, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa za michezo ambazo tumekuandalia pia. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Tunaarifiwa kwamba kitengo cha upelelezi nchini, yani DCI, kimependekezea ama kimempendekezea mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kuwa rais wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya afunguliwe mashtaka ya utumiaji mbovu wa fedha za Harambee Stars. Katika taarifa yake, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ametuhakikishia kupokea faili kutoka kwa DCI kutoka kwa maafisa waliomhoji Sam Nyamweya tarehe 17 mwezi wa Novemba mwaka huu kuhusiana na ufujaji wa fedha zilizonuiwa kutumika na Harambee Stars katika safari yao kuelekea Cape Verde kwa mchuano wa marudiano. Taarifa hiyo kwa kunukuu inasema kuwa polisi wanapendekeza mshukiwa afunguliwe mashtaka kwa kosa la kupanga udanganyifu, kuiba kwa kutumia mawakala na vilevile udanganyifu wa hesabu za fedha, mwisho wa kunukuu. Kitengo cha upelelezi kimependekeza kuwa mkurugenzi mkuu wa FKF Michael Esakwa pamoja na Samson Cherop pia wafunguliwe mashtaka sawa na Nyamweya. Tukiendelea na taarifa nyingine, wagombea wa kiti cha urais wa shirikisho la FIFA Ali bin Hussein kutoka Jordan na katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya Gianni Infantino wametaka shirikisho la soka duniani FIFA kuonyesha uwazi kwenye kazi yake. Wawili hawa pia wamelitaka shirikisho hilo kuweka mikakati ambayo itasaidia katika kuonyesha uwazi huo.
Takriban wiki moja baada ya rais wa shirikisho la kandanda duniani Sepp Blatter na rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Michel Platini kupigwa marufuku ya miaka 8 ya kutohusika na kandanda, wagombea urais wa kiti cha shirikisho hilo wametaka mikakati kuwekwa ili kuhakikisha kwamba shirika hilo halitazama tena tabani kama ilivyo sasa. Katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya Gianni Infantino amedai kwamba changamoto kubwa kwa shirikisho hilo ni kuzingatia masuala ya kandanda. Infantino amedai kwamba shirikisho hilo linafaa kuwa na uwazi kwenye masuala yake.
FIFA needs today, first and foremost, is that football is brought back into FIFA.
Center stage, yes.
At the center of FIFA. We need again to speak about football when you speak about FIFA. Today when you speak about FIFA, if you Google FIFA, the word football comes maybe on page 123.
Mwana Malkia Ali bin Ali Hussein pia alisisitiza kwamba uwazi ni nguzo muhimu katika kujaribu kurekebisha shirika hilo. Mwana Malkia huyo pia ameomba shirikisho hilo kutoa ripoti ya Garcia ambayo ilikuwa ikiangazia masuala ya rushwa kwenye shirikisho hilo.
We also have to have basic norms like publishing the Garcia report immediately right now, because even those who are running for the position of FIFA president, be it myself, be it Gianni Infantino, we need to know what has been going on in this organization, and the public needs to know as well.
Wawili hao watapambana kwenye uchaguzi utakaoandaliwa mwezi Februari mwaka ujao dhidi ya Jerome Champin, Sheikh Salman bin Ibrahim Al Khalifa na Tokyo Sexwale. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na hatimaye tukirejea humu nchini, wanachama wa shirikisho la FKF tawi dogo la Pwani Kusini na Mombasa sasa wamekubaliana kumuunga mkono mgombea kiti wa urais katika shirikisho la soka nchini Ambrose Rachier na Twaha Mbarak. Hii ni baada ya wanachama hao kukongamana na kuamua kwamba matawi hayo yataasi vita vya undani na kumpigia kura mgombea urais ambaye ataleta maendeleo kwenye ulingo wa soka nchini. Wakiongozwa na mkuu wa tawi dogo la Pwani Kusini Hamisi Mwayoyo, wanachama hao wanataka eneo la Pwani kupiga kura kwa umoja na kuzingatia kiongozi atakayekuza soka ya mashinani.
To avoid further wrangles, in South Coast Branch has resolved to support leaders who cannot be used against us by outsiders, as witnessed before, at the detriment of the branch and region as a whole. That for the national elections, we have consulted widely and finally resolved to rally behind Ambrose Rachier, Twaha Mbarak, and Mohamed Omar Abubakar.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo weekend hii. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana kuandaa taarifa hizi, nasema shukran za dhati kwako mtazamaji kwa kuzitazama. Naitwa Ali Manzu, kesho ni siku, naomba tukutane tena. Kwa heri.